Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Karibu katika dawati letu la michezo tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Yanga Sports Club nadhani tumeona ni yapi ambao wanayafanya hadi sasa. Wameshiriki michezo 28 na katika michezo 28 wamekusanya pointi 57 na wakiwa nafasi ya pili na vinara wakiwa ni Simba Sports Club. Nadhani tumesikiliza yale maneno ambayo aliyazungumza ambaye ni Engineer Hersi Said wa GSM, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano ndani ya Yanga lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya usajili. Alikuwa akizungumzia kikosi ambacho Yanga Sports Club wanacho kwa msimu huu wa 2020 2021, lakini pia akadokeza kuhusiana na msimu ujao, msimu wa 2021 lakini pia 2022. Moja ya vitu ambavyo alivizungumzia ni kwamba msimu ujao watavunja benki ambazo zinatunza wachezaji. Watu wengi nadhani hawakuelewa ni kipi alichokuwa anamaanisha. Alimaanisha kwamba klabu zote ambazo zipo hapa Afrika na zinazomiliki wachezaji wazuri watahakikisha, yani Yanga lakini pia na GSM watahakikisha wanapata wachezaji wazuri, yani zile timu ambazo zina wachezaji wazuri watahakikisha wanaenda kuvunja mikataba ili wawapate wale wachezaji wazuri. Tukiangalia kikosi walichonacho Yanga kwa sasa ni kikosi ambacho ni kizuri, sio kibaya kivile, lakini kimeshindwa kuonyesha uwezo wa Yanga na kimeshindwa kuitetea nembo ya Yanga kwa kufanya vizuri. Dakika 90 zimekuwa za kusuasua. Leo wasiposhinda kesho watadraw, wasipo draw basi watapigwa. Ni kitu ambacho kwa Yanga Sports Club ambao ni mabingwa wa kihistoria hawakupenda kitokee. Yani niseme asilimia kubwa ya kikosi walichonacho hakifurahishi mabosi ambao ni GSM ambao ni kama wadhamini wa Yanga, lakini pia hakifurahishi wanachama lakini pia na mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo GSM kupitia Engineer Hersi Said wanataka wafanye usajili mkubwa kwa msimu ujao, sio kwa kuvunja kikosi kizima kama msimu wa 2019 2020, bali ni zile sehemu ambazo zina mapungufu, yani wale wachezaji ambao wanaonekana kutokuwa na uwezo watavunjiwa mikataba mwishoni mwa msimu huu wa 2020 2021. Kwa hiyo mara baada ya kuvunjiwa mikataba wachezaji hao, msimu ujao kuna baadhi ya wachezaji ambao wanakwenda kusajiliwa. Miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa hadi hivi sasa kujiunga na klabu ya Yanga kwa msimu ujao, msimu wa 2021 2022, anafahamika kwa jina la Mohamed Sharif. Mohamed Sharif ni mchezaji ambaye anamaliza mkataba ndani ya klabu ya Al Ahly. Al Ahly tunawafahamu ni mabingwa mara 9 wa kombe la klabu bingwa, lakini pia wamekuwa mabingwa watatu wa kombe la klabu bingwa ya dunia. Lakini pia tumeshuhudia Al Ahly wakipata kichapo kutoka kwa wekundu wa Msimbazi katika uwanja wa Mkapa na Simba wakibuka na ushindi wa bao 1. Lakini wakati Simba ilipoenda kule Cairo, nayo Simba ikakubali kichapo cha bao 1-0. Miongoni mwa wachezaji ambao walionyesha kiwango kikubwa ni Mohamed Sharif Mohamed. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ni midfielder hatari sana na Simba walivutiwa na mchezaji huyo, lakini Yanga Sports Club wameamua waingilie kati dili hilo na Yanga Sports Club wameamua wampe mkataba wa mwanzo. Na kama tunavyofahamu kwamba kupitia sheria za FIFA mchezaji akibakiza miezi 6 anaruhusiwa kuongea na timu ya aina yoyote. GSM wamedhamiria msimu ujao kuboresha kikosi cha Yanga na ili Yanga Sports Club wawe na kikosi ambacho ni imara zaidi, na kama tunavyofahamu msimu ujao Yanga Sports Club wana probability kubwa sana ya kushiriki kombe la klabu bingwa, na ili ushiriki klabu bingwa na ufike mbele zaidi ni lazima uwe na kikosi ambacho kina uwezo mkubwa. Kama Yanga Sports Club wameshindwa kutetea taji la ligi kuu, je, klabu bingwa itakuwaje? Lakini kwa sababu ya mapungufu yaliyopo ndani ya kikosi, Yanga Sports Club wanataka wamsajili Mohamed Sharif ambaye atawasaidia katika kombe la klabu bingwa kwa msimu ujao, msimu wa 2021 2022. Huyu Mohamed Sharif ana umri wa miaka 25. Mohamed Sharif amezaliwa Februari 4 mwaka 1996 Egypt, lakini pia jina lake kamili anafahamika kwa jina la Mohamed Sharif Mohamed na agenti wake ni kampuni ya MGB Agents. Amezaliwa katika mji wa Cairo. Ni kijana ambaye kidogo ana uwezo mkubwa. Kwanza anatumia miguu yote. Hizo ni baadhi ya sifa ambazo anazo Mohamed Sharif ambaye amejiunga na Yanga Sports Club kwa mkataba wa awali. Kwa mahusiano huwa tunasema ni kishika uchumba, yani umempa mkataba wa awali, lakini mara baada ya kumaliza mkataba wake moja kwa moja ndani ya klabu ya Al Ahly, basi kupitia dirisha kubwa la usajili kwa msimu ujao wa 2021 2022.
Ndipo atapewa mkataba wa moja kwa moja. Yanga Sports Club wanaendelea kuimarisha kikosi chao ili waweze kufanya vizuri kabisa katika kombe la Kabingwa Afrika kwa msimu ujao, lakini pia na waweze kutetea mataji ambayo wamepoteza sifa hiyo kwa muda mrefu. Kama tunavyofahamu, wao ni mabingwa wa kihistoria, wamechukua kombe la ligi kuu mara 27, lakini msimu huu ambao walikuwa na malengo ya kulichukua tena ni kama imeshindikana. Kwa hiyo wanazidi kujipanga ili msimu ujao waweze kuchukua kombe hilo, lakini pia wafanye vizuri kimataifa kama ambavyo waliwahi kufanya before. Sasa sijajua utakuwa uzungumziaje usajili huu usajili wa Mohamed Sharif. Unahisi ni kweli Yanga Sports Club wataweza kumnasa moja kwa moja mchezaji huyu ambaye ameonekana kufanya vizuri zaidi, lakini pia niseme ni mpachikaji wa mabao CAF, yani huyu ni mchezaji ambaye ni tishio. So Yanga Sports Club wamedhamiria kufanya usajili mkubwa, kama ni kweli watakuwa wamekamilisha dili moja kwa moja la Mohamed Sharif Mohamed, mchezaji wa Al Ahly. Lakini kupitia usajili huu wewe una maoni gani? Share maoni yako pale comment in the comment section. See you next. Bye bye.